Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada kwa nini mama uwaue watoto wako kwa sababu ya kukosana na mmeo. Makinikeni. Linet Munala, Linet Munala, Linet Munala, mara tatu na kuita. Sababu yake ni kuwa jawabu nimekosa. Wiki mbili hazijaisha tangu ujumbe kuachilia ujumbe, mada yake ilikuwa ni gender based violence. Wapendwa, kusema kweli Linet Munala, maishani sitawahi kukuelewa. Mungu Baba, tunaomba suluhu ya ndoa utupatie. Leo siku ya tatu ndio nimeona niongee kuhusu mauaji ya mama kwa watoto wake. Kwa makini kupitia kwa vyombo vya habari, ujumbe kaupokea. Kuanzia hapo nikashtuka kama bubu nimeishi, eti kwamba uliwaua watoto iwe adhabu kwa mmeo. Kitendo cha kijinga mbele za Mungu na kilaani. Mungu Baba, tunaomba suluhu ya ndoa utupatie. Maamuzi ya mumeo ni maamuzi ya maisha kwa watoto, haikuwahusu ndewe wala sikio. Mara ya pili narudia, asira asara jamani, maisha yako Linet Munala, amani hautawaipata. Watoto ni baraka kwako wewe ni laana. Maoni yangu ungewapatia walokosa kuwalea. Mungu Baba, tunaomba suluhu ya ndoa utupatie. Mumeo namuona Alex Oyeyo kwa machozi, majozi ya kuwapoteza wanawe wapendwa kwa mpigo. Niliishi kutambua uchungu wa mwana ajuaye ni mama zaidi. Mara hii imegeuka kwa Alex Oyeyo hadharani. Linet Munala, narudi kwako mara ya pili na swali moja, kwani wewe waishi dunia gani? Haujui siri ya maisha? Mungu Baba, tunaomba suluhu ya ndoa utupatie. Siri ya maisha Linet ni amani na uzima. Amani itowekapo, suluhu yake itafute. Amani yako ni muhimu. Kitambo ungemwondokea, na sasa watoto wako furaha mpwito mpwito wangekupatia. Mpaka sasa sijaamini kitendo chako Linet Munala, sijui dunia nzima utakuwa mgeni wa nani? Mungu Baba, tunaomba suluhu ya ndoa utupatie. Kilele nimefika kopo la maji nipate uchungu kakwa makooni, angalau ishuke kidogo kidogo. Linet Munala, ungemwambia Mungu mahitaji yako, Mungu Baba angekutumia malaika kwa maisha yako. Malaika atumwapo kwa makini amsikizeni, ndiposa maisha yetu tupate kuyafurahia. Mungu Baba, tunaomba suluhu ya ndoa Utupatie. Shabash.